Karibu Tuzo Online.
Yusufu, dakika 90 zimekamilika, mnyama akaenda mikoa ya kusini, lakini anarudi yupo hoi bin Taabani. Mchezo dhidi ya Namungo, na leo mchezo mwingine muhimu ambako huku aliona anaweza akapata kombe, lakini leo anapigwa mabao mawili. Mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube akitokea benchi anakuja kuwaua tena Simba.
Ya, naweza kusema mjamzito kafa na mtoto wake.
We, nini?
Ya, ndo ilivyo namna ambavyo
Kwamba hapo mjamzito nani na mtoto wake nani?
Matarajio yalikuwa ni makubwa sana kwa Simba, lakini namna ambavyo wamekufa kinyonge. Mimi naweza kusema wachezaji kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama wamezibuliwa. Ya, Simba namna ambavyo waliingia kwenye hii mechi, kwanza mimi nilishasema Simba kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, kukosa ligi, hataki kumlaumu mtu yoyote, lakini mtu wa kumlaumu wa kwanza ni viongozi wanaosimamia usajili. Nilisema hivyo, wengi wakabeza, ni kutokana na namna ambavyo nilisema, lakini ninachoamini kitu ambacho kimefanya Simba kurudi msimu huu haina kitu ni utovu wa nidhamu kwenye kusajili, namna ambavyo wanasajili wachezaji wao inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanakuwa hawajiandai na kile ambacho kinakuja mbele yao. Kwa mimi naweza kusema kabla hujawalaumu Simba lazima usifu ubora wa Azam FC, namna ambavyo Kalimu Ongala ameicheza hii mechi, alimfunga Juma Mgunda kwenye mechi ya ligi, lakini leo anaweza tena kumfunga Robertinho. Kwa hiyo inaonekana ni namna gani ambavyo anawajua Simba kuzidi Simba ambavyo wanaijua. Ubora ama udhaifu wa Simba ulikuwa kwenye kila eneo, kwa namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza wote, hakuna mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha kuitaka mechi tofauti na Azamu. Mechi imeamuliwa zaidi kwenye eneo la kati, namna ambavyo madhambi alikuwa anafanyika kwa Azamu. Mimi nadhani ni ubora tu ambao umeamua hadi matokeo kubaki namna hii. Kwa namna ambavyo imekuwa na tunasubiri sasa mechi ya Yanga dhidi ya Singida Big Star, na mimi naona tu bora Yanga wawaachie Singida Big Star wakakutane na Azam.
Waachie, sio Singida wapambane uwanjani.
Hata wakipambana Singida ninavyojua hawezi kumfunga Simba, kumfunga Yanga.
Yusufu, hayo tuyache kwanza. Kwenye dakika 90 leo Azam walicheza na viungo wakabaji watatu, James Akaminko, Isa Ndala, Sospeter Bajana. Pengine hili ni eneo ambalo Simba alikutana na kizingiti kikubwa zaidi, kwa sababu unapokuwa na viungo ambao wanaweza kukaba watatu inakuwa ngumu sana kwa timu pinzani kupita kwako.
Ya, inakuwa ngumu kwa sababu kwanza Simba mipira ya nguvu ni namna wamekuwa ni kama wanashindwa kuicheza. Kalimu Ongala kwanza na viungo watatu alitegemea kuamua mechi kwenye eneo la katikati, na kwa kiasi kikubwa ameweza kufanikiwa. Namna ambavyo James Akaminko alikuwa anachungulia mainga yake wa pembeni, ni mchezaji ambaye ana ubunifu akaweza kuwazidi viungo wa Simba. Namzungumzia Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, namna ambavyo walikuwa wanacheza, kuna namna ambavyo walikuwa wanapishana, ukiachana na ubora wa Azamu, lakini Simba alionekana kuwa bora sana kwenye eneo la pembeni, lakini bado hawakuweza kupata kile ambacho alikihitaji. Kwa hiyo naweza kusema namna ambavyo makocha aliingia kwenye hii mechi, kila mmoja alitegemea kile ambacho atakipata, na Kalimu Ongala ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kocha Simba kwenye mchezo dhidi ya Namungo alipumzisha wachezaji wake wote muhimu kuelekea mchezo huu, japokuwa sababu zikawa nyingi, kadi za njano na nini, lakini wachezaji wake wote muhimu walikuwa na mapumziko kuelekea mchezo huu. Mapumziko yamewasaidia ama pengine ile mechi na Namungo ingewapa ufitness zaidi kwenye mchezo wa leo?
Ya, namna ambavyo aliwapumzisha nadhani kuna kitu ambacho alikitazama zaidi, lakini kwa naweza kusema hakijafanikiwa kwa sababu walitoka kwenye mechi ya kimataifa ya Wydad Casablanca, kwa hiyo walihitaji muda kuweza kurecover zaidi, lakini sijajua sasa huko kwenye mazoezi namna ambavyo alikuwa anawaandaa kuelekea kwenye mechi ya leo, lakini naweza kusema Je, nani kocha wa Azam leo anaonekana ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa kumsoma mpinzani, alijua Simba anakujaje na kutokana na wachezaji ambao wako Simba, lakini akaweza kwenda kuwadhibiti eneo la katikati ambako ndo limeonekana majaribio mengi ya Simba yanaanzia. Kwa hiyo na kaweza kufanikiwa kwa namna ambavyo amecheza, naweza kumsifu.
Azam kwenye msimu huu amekutana na Simba mara tatu. Kabla ya hapo Azam walikuwa hawajamfunga Simba kwa muda mrefu kweli kweli, miaka takribani mitano sita walikuwa hawajamfunga. Lakini msimu huu kwenye mechi tatu wameshinda mbili, wametoka sare mchezo mmoja. Azam kwenye msimu huu kuwa wabaya kiasi kwa upande wa Simba, ni kama timu pekee ambayo imeonekana imewamudu zaidi Simba kwenye msimu huu.
Ya, imeweza kuamudu, ni namna ambavyo tu unaweza kumwangalia mpinzani wako jinsi anavyocheza na ukaweza kutumia wachezaji ambao uko nao kuweza kwenda kupata kile ambacho unakihitaji. Simba nilisema wachezaji ambao wanaanzia benchi na wanaoanza kuna utofauti mkubwa sana, na kitu hiko kimeonekana kwa sababu unavyowasajili wachezaji wakuja unasajili wachezaji wakuja kuwapa muda, unategemea nini? Kwa hiyo naweza nikasema tusiwalaumu Simba, naweza kusema ni muda ambao wachezaji walipewa ama wakati wanasajiliwa walisema wanawapa muda. Naweza kusema muda ni bado, kwa wasubiri ule muda ambao viongozi waliwapa wakati wanasajili wachezaji. Lakini lazima ujue wakati unasajili mchezaji wa kumpa muda kitu gani umeandaa kwa wakati huo, kitu ambacho Young Africans wameweza kufanikiwa kiasi kikubwa. Kuna vijana pale kina Nkane, lakini kina Mbundo Dickson, lakini kina Clement Mzize, lakini wapo wachezaji ambao tayari wameandaliwa ndani ya muda mfupi kuweza kufanya kile ambacho wanakihitaji, na unaona kina Kennedy Musonda, Fiston Mayele, vitu ambavyo Simba hivyo hawana. Kwa hiyo naweza kusema Simba lazima warudi sasa kwenye meza, waangalie wapi wanakosea, kitu gani wanakikosea, kwa sababu kama unataka ubingwa kuna vitu vya kuzingatia ili kuweza kupata kile unachokihitaji. Kwa naweza kusema kama hata kama ni mwanafunzi, ili ufaulu lazima kuna vitu vizingatie uweze kufaulu mitihani yako, kitu ambacho Simba ameonekana akikosea kila msimu. Kwa hiyo mimi nadhani warudi mezani waangalie namna gani wamekuwa wakikosea ama wapi wanafeli, ili waweze kujipanga na msimu ujao, kwa sababu msimu tayari umeisha kwa upande wao, kwa sababu hamna kitu kingine ambacho tena wanakitegemea. Baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa walitegemea zaidi kwenye kombe la hili, lakini leo wanatolewa, na ukiangalia nafasi yao kwenye ligi ni ndogo sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kabla hujalaumu Simba, lakini lazima uangalie ubora wa wapinzani ambao wamekuwa wakikutana nao.
Wanasema kazi ya kocha ni kuelekeza nje ya uwanja, wachezaji kazi yao ni kwenda kukifanya kile ambacho mwalimu kawaelekeza ndani ya uwanja. Leo Simba wamekosa nafasi tatu za wazi ambazo zingeweza kubadilisha pengine ubao wa matokeo. Chama mbili na Kibu Dennis akitengenezewa na Chama nafasi moja. Pengine kulikuwa na pressure kwa wachezaji wa Simba ikawafanya kukosa utulivu kwenye eneo la mwisho.
Pressure ni kubwa kutokana na umuhimu wa mechi pia, lakini mi nadhani kama wachezaji wasingepata muda wa kupumzika na ileo wakapoteza, sababu kubwa ingekuwa ni hiyo, lakini uzuri kocha akaweza kuwapa muda na wameweza kupata muda wa kutosha, lakini kile ambacho kocha anakiandaa na kwenda kutokea kile alichokiandaa, yani kile anachokiandaa wachezaji na yenyewe ni kitu kingine. Kwa hiyo naweza kusema Simba ametengeneza nafasi, lakini kwenye eneo la mwisho alionekana kuwa ni dhaifu kwa sababu na ubora wa walinzi wa Azam, japo kuna makosa ambao waliyafanya, walikuwa wanayafanya walinzi, lakini Simba bado akashindwa kuweza kutumia yale makosa kuwa na faida kwa upande wao. Kwa hiyo lazima wasifu Azam FC, lakini Simba naweza kusema hawakuwa na mchezo mzuri kwenye mechi ya leo.